Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, tunaendelea na mwendelezo wa darsa za maarifa ya tauhid, na leo tukiingia katika sherehe ya darsa zilizopita. Darsa iliyopita tulipata kujifunza miongoni mwa mambo manne yaliyokuwa lazima kujifunza kila mwanadamu na kuyafahamu na kuyafanyia kazi. Tukaona almas'alatu alawwal, jambo la kwanza, alilmu, ni elimu. Tukaambiwa huwa ma'rifatullah, nayo ni elimu ya kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, wa ma'rifatu nabiyihi, na elimu ya kumtambua mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa ma'rifatu dini alislam bil adilla, na maarifa ya kuifahamu dini ya Uislamu kwa dalili, kwamba kila jambo unalolifanya katika maisha yako huwe una dalili tosha kwa nini unafanya mambo kadha na kadha. Tukaona almas'alati thani, jambo la pili, al-amalu bihi, kuifanyia kazi elimu hiyo. Pia tukaja kuona kuifanyia kazi ni vipi, ni kuyaishi yale mafundisho yote uliyopata kujifunza. Almas'alatu thalithu, jambo la tatu, tukaja kuona kwamba ad-daw'atu ilayhi, ni kuilingania hiyo elimu ambayo umekushapata kujifunza, kunakuwa unaiishi nawe unaingia katika suala zima la kuilingania. Na almas'alatu rabi'a, tukaona as-sabru ala al-adha fihi, kuwa na subira kutokana na maudhi ndani yake. Sasa leo tutakwenda kusherehesha juu ya fadhila za ilmu, ubora wa ilmu katika maisha yetu. Ilmu ina ubora gani katika maisha yetu? Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa qul rabbi zidni ilman. Allah anatuambia sisi wanadamu katika sura Taha aya 114, anasema wa qul rabbi zidni ilman, sema ewe Mola wangu nizidishie elimu. Allah subhanahu wa ta'ala anatuonyesha umuhimu na fadhaila za kuitafuta ilmu katika maisha yetu ya kila siku. Allah subhanahu wa ta'ala anatuonyesha ubora wa fadhaila na mwanadamu anatakiwa awe anamuomba Mola wake kuwa na ilmu, kwa sababu ni hatari kufanya ibada yoyote bila kuwa na elimu. Kila jambo ambalo linatakiwa lifanyike ni lazima kila mmoja awe na elimu nalo. Swala una elimu nayo yote, funga una elimu nayo, zaka una elimu nayo, maisha ya muamalati wako na jamii una elimu nalo. Kila jambo unatakiwa kulifanya uwe una hoja nalo, kwa sababu siku ya Kiyama kila mmoja wetu atasimama mwenyewe katika mahakama ya Allah, katika hesabu atahesabiwa, ataulizwa maswali: vipi uliishi katika dunia? Vipi ulimwabudu Mola wako Subhanahu wa Ta'ala? Vipi uliamiliana na majirani zako, ndugu zako, jamaa zako wa karibu? Vipi ulitumia uhai wako duniani? Vipi uliyatumia elimu yako duniani na kadhalika. Katika aya nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamuna innama yatadhakkaru ulul albab. Katika hizi aya Allah anasema qul, anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sema, je, wanalingana sawa wale wanaojua na wale wasiojua? Anatuambia pia sisi wanadamu, kwa sababu Qur'ani imeshuka kwetu sisi pia. Allah anatuambia kwamba sema, wanalingana sawa wale wanaojua na wale wasiojua? Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, wanalingana sawa hawa watu? Hawawezi kuwa sawa. Na ndio maana unapata kuona hata mawazo yanakuwa yanakwenda tofauti wanapokutana mtu mwenye ilmu na mtu ambaye hana ilmu juu ya masala fulani, zinatokea tofauti, kwa sababu hawa watu hawawezi kuwa sawa kutokana na levu ya ilmu na kutokana na ufahamu tofauti tofauti. Ko hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, Allah atuambia qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, sema je, wanakuwa sawa wanaojua na wasiojua? Innama yatadhakkaru ulul albab, hakika wanakumbuka wenye akili tu. Wenye akili ni wale ambao katika maisha yao kila siku wanafikiria mwenendo wa maisha yao unaendaje endaje, Vipi ataweza kusimama katika mahakama ya Allah na kumjibu Allah maswali yeye mwenyewe bila ya mtu yoyote? Atasimamishwa, ataulizwa, vipi uliishi duniani? Vipi ulimwabudu Mola wako Subhanahu wa Ta'ala? Vipi uliamiliana na watu katika jamii? Vipi ulifanya mambo kadha na kadha, na bila kutegemea watu wote. Kwa hiyo Allah anasema innama yatadhakkaru ulul albab, hakika wanakumbuka wenye akili tu. Katika Suratu Zumar aya 9 Allah Subhanahu wa Ta'ala alizungumzia hili, wale wenye ilmu na wale wasiokuwa na ilmu hawawezi kuwa sawa. Na ndio maana katika jamii zetu hili swala limekuwa ni tatizo, kwa sababu watu wasiokuwa na ilmu hawataki kusoma na wala hawataki kukubali kwamba hawajui, na wala hawaulizi ahla dhikri kama Allah alivyosema, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wale wanazuoni wanaofahamu ikiwa nyinyi hamfahamu. Lengo wote tuwe katika mustawa mmoja, na hizi tuondoshe zile tofauti. Mfano katika swala, tuondoshe zile khilafa katika swala. Kutokea tofauti, imamu kakosea, wale wanaoswali nyuma yake wale wanajua kwamba atakukosea imamu, tunafanya jambo kadha na kadha. Lakini ukichunguza mambo haya yote sasa hivi yameondoshwa toka enzi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masahaba radhiallahu anhu walikuwa wana uchungu wa kuijua dini yao, wana mori, wanasoma kwelikweli na kumuuliza Mtume maswali mengi sana, na wengine mpaka walikuwa wakienda kumuuliza Mtume maswali ambayo ni aibu, mpaka masahaba radhiallahu anhu walikuwa wakikasirika, ni kwa nini watu wanakuja na kumuuliza Mtume maswali ya ajabu namna hii? Ni ile watu kuwa na hofu mbele ya Allah, hili jambo ninalolifanya bila kuuliza na kujua hukumu, vipi nitakapokuja kuulizwa siku ya Kiyama na niliishi nalo na niliishi na wanazuoni na sikuwauliza, itakuwaje maisha yangu ya mwisho siku ya Kiyama? Kwa Allah Subhanahu anasema innama yatadhakkaru ulul albab, hakika wanakumbuka wenye akili tu. Wenye akili ni wale ambao wamefanya tafakkur katika maisha yao. Allah anaendelea kusema katika aya nyingine, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat, Allah atawainua wale walioamini miongoni mwenu. Nikawa umemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, atakuinua. Kukuinua Allah si kukuinua katika maisha ya dunia. Maisha ya dunia ni mataa ghurur, ni starehe fupi sana. Maisha ambayo tunatakiwa tuyaombee kama alivyotufundisha mwenyewe Allah Subhanahu, Rabbana atina fid dunya hasana, ewe Allah tupe mazuri katika dunia. Katika mazuri anatupa dunia, katika dunia hii Allah kuna mambo mabaya ambayo anatuepushia, atupi katika dunia hii kutokana na kule kumwabudu Allah. Ndio maana kuna watu wanaona kuna mida kama mitihani mizito inamjia. Hapana, ni katika Allah kukuzuia usitoke katika mstari. Pengine kuna mambo akikupa dunia hii hautamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rabbana atina fid dunya hasana, ewe Mola wetu tupe mazuri katika hii dunia, wa fil akhirati hasana, na utupe mazuri katika akhira, wa qina adhaban nar, na utuepushe na adhabu ya moto siku ya Kiyama. Hii ndio dua ambayo muumini atakiwa awe anaomba kama alivyofanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alikuwa akidumu sana na hii dua, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allah anasema yarfa'illahu alladhina amanu minkum, Allah atawainua wale walioamini miongoni mwenu, atawainua daraja za uchamungu, watakuwa ni wachamungu kweli kweli. Maisha ya dunia hayatakuwa ni sehemu ya maisha yao. Wao wataishi kwa kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuangalia wanapoelekea siku ya Kiyama, akhira, siku nzito ambapo kila mtu ataulizwa ni namna gani uliweza kuishi katika dunia hii. Kwa hiyo Allah atawanyanyua wale watakaomwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuzifuata zile amri, kusoma, kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuamiliana vizuri na watu katika jamii, kufanya ibada mbalimbali, kuwasaidia wanyonge wasiojiweza, kushikamana Waislamu kwa Waislamu, wakajitahidi kufanya yale mambo yaliyokuwa mazuri. Allah anasema yarfa'illahu alladhina amanu minkum, Allah atawainua wale ambao wameamini miongoni mwenu. Walladhina utul ilmi darajat, na waliopewa ilmu wana daraja nyingi. Waliopewa ilmu wana daraja nyingi, maana yake waliopewa ilmu na kina nani? Wale watu waliojitambua kwamba mimi duniani nimefanya nini, nimepata nini hapa duniani, kwa nini nimeumbwa hapa duniani, ni jambo gani natakiwa nilifanye hapa duniani. Kwa hiyo ile ilmu ukawa na maarifa ya kumtambua Allah subhanahu, ukawa na maarifa ya kumtambua Nabii sallallahu alaihi wasallam, Ukawa na maarifa kutambua dini ya Uislamu kwa dalili, una daraja nyingi kuliko kama Allah alivyosema katika Suratul Mujadala aya 11, yarfa'illahu alladhina amanu minkum, Allah atawainua wale walioamini miongoni mwenu, walladhina utul ilma darajat, na waliopewa ilmu wana daraja nyingi. Kwa hiyo hizi ni miongoni mwa fadhaila za kutafuta ilmu, hizi ni miongoni mwa fadhaila za kutafuta ilmu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kutuambia innama yakhsha Allah min ibadihi alulama, hakika wanaomhofu Allah subhanahu wa ta'ala, wanaomuogopa Allah subhanahu wa ta'ala katika waja wake ni ulama. Sura Fatir aya 28. Huyu mtu amewezaje kuwa ulama? Allah anasema wanaomhofu Allah ni ulama. Allah si mbaguzi, na laisa lidhallami lilabid, Allah si mwenye kuwadhulumu waja wake. Anawezaje mtu kuwa ulama? Katika maisha unapotaka kufika sehemu fulani, ni lazima uweke maazimio kwamba nataka nifike sehemu fulani, na hiyo ndio maisha yetu yatakiwa yaende. Hakuna ambaye alizaliwa akaweza kufika anapotaka kufika, isipokuwa alijaribu na kushindwa, alijaribu na kushindwa, na hatimaye akaja akaweza. Ni jitihada ambazo unazifanya mpaka unakuja kufika pale unapotaka. Maulama ni wale watu ambao wameisoma dini, baada ya kuisoma dini wakafanya kama zile amri, yale mambo manne tuliyojifunza katika daraja zilizopita, darasa zilizopita, al-ilmu, al-amalu bihi, wakaiishi elimu hiyo, ad-da'watu ilayhi. Baada ya kuishi akawa anailingania. Hawa ndio maulama wanazuoni ambao wanaifanya kazi aliyoifanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wanafundisha watu dini, wanawaambia watu, wanawatoa watu katika kiza na kuwaweka katika nuru, kuwalingania, kuwapambania kwa hali, kwa kila hali, kujitoa. Hawa ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema innama yakhsha Allah min ibadihi alulama, hakika wanaomhofu, wanaomuogopa Allah katika waja wake ni ulama. Anazo Sura Fatir aya 28. Lakini pia aya hii inatuasa kwamba tunapotaka kutafuta ilmu tuwafuate maulama. Allah kashawasifu hawa wanamuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni waadilifu ambao wanajua kila wanalofanya Allah Subhanahu wa Ta'ala amelizungumziaje katika Qur'an. Lakini katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa an Muawiya radhiyallahu anhu qala, Muawiya Allah mwiradhi amesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi din, muttafaqun alayhi. Hadithi Abu Huraira, amepokea Abu Huraira, hadithi amepokea Imam Bukhari na Imam Muslim. Muawiya anatuambia amemsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema, Mtume ametuambia kwamba Allah akimtakia mtu kheri humuongoza, humzindua katika kuifahamu dini yake. Na mtu ambaye anatakiwa kheri na Allah ni yule ambaye kila siku anafanya tafakuri, nini nifanye ili nibadilike katika maisha yangu. Hakuna ambaye Allah anamuongoza ambaye hana nia ya kuongoza, kama Allah alivyosema, innal ladhina kafaru sawa'un alayhim, ambao wamempinga Allah ni sawa juu yao, anzartahum, waonye, am lam tundhirhum, au usiwaonye, la yu'minun, hawawezi wakaamini. Ni sawa sawa na mtu ambaye hataki kufanya jambo, hauwezi ukamlazimisha alifanye, kwamba anamwambia bwana, chukua jambo fulani ulifanye, umwambie na usimwambie, ataliacha kama lilivyo. Nayo Allah alichokimaanisha, mtu hawezi akamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala kama hajapenda mwenyewe kumwamini. Kwa hiyo hatua ya mabadiliko inaanza kufanyika pale mtu mwenyewe anapochukua tahadhari au anapochukua jambo la kunuia kwamba anataka abadilike kuwa mtu fulani na mtu fulani. Kwa hiyo ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala hapo hapo anapoanza kumuongoza mja wake, kama alivyosema, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin, Allah habadilishi waliokuwa nayo watu, hata yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka wao wabadilishe waliokuwa katika nafsi zao. Nataka kuwa mcha Mungu, badilisha katika nafsi yako, na acha masala ninayoyafanya, ingie kusoma, nimjue Allah, nimjue mtume wangu, nijue dini yangu, kila ninalolifanya ndiyo linahukumiwa vizuri na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Allah tunufaike na mafunzo haya, tujalie tuwe miongoni yastami'una alqawla wa yattabi'una ihsan. Sadaqa Allahu alazim wa jazakumullahu khairan.